Wenzangu na mimi wanaopenda kulelewa, na tuwaombee sana kivijana na kina baba. Mambo yanabadilika sasa hivi. Nasema ili tunajua mambo mengi tunaokutana nayo. Hawapendi kujituma, hawapendi maisha, hawapendi kupambana. Usione kinaelea, ni siri yako hata asipojua na msonteshea. Usione kinafanyeje? Kinaelea. Amina. Mama sasa anza kutembea, mnajipanga sasa, mnaenda mnapiga story. Alafu wenzangu na mimi njoo na wewe, tunatolea mfano lakini mwende mwanze kutembea sasa. Wenzangu na mimi uone huyu mama ni watu wazima sana, si kweli eh? Si kweli? Lakini kwa sababu kuna ile kujipenda na kujikubali. Hebu makofi kama mnanielewa. Alafu kujipenda au kujikubali sio pesa. Sio mpaka uwe na hela. Kwani jamani, hivi si kitenge hiki? Si ndio? Hiki sasa. Lakini unaona kupendeza. Twende. Oya, mambo vipi? Haya, na nyie tembeni. Taratibu sasa. Kazi zimekuwa ngumu bwana. Yaani mpaka leo mimi niko kwa wazee. Cheki kile kifaa ise. Kumbe.
Oh, yeah.
Kumbe. Eh? Jamaa anasema haki ya Mungu. Baadaye wataanza, wewe bwana, wewe si unaona, hapo ndio pa kwenda kutulia tu na kula mema bwana. Yule mama ana hela bwana. Ni kweli au sio kweli? Mimi ni wa mifano mingi sana, lakini point niliyowaitia hapa, je, mama, maombi tuliyofanya siku ile mkaomba, mnaona kijana aliyokuwa kichaa anavua nguo amependeza hivi, moyoni mnapokeaje mama zangu? Sina furahisha. Eh? Sasa aliyemponyesha huu kichaa huyu kijana, sawa eh? Yeye analia tu. Geuka hivi. Sawa? Ni juzi hapa. Aliyomponyesha ukichaa. Hivi hiyo nguvu kwa nini sisimame ikaingia kwenye tumbo na ukawa mzima? Hiyo nguvu kwa nini sitengeneze njia walipoziba wanadamu? Hiyo nguvu kwa nini silete faraja? Hata kama umekwaruzwa ndani ya mwaka huu, mwaka tunaoanza kesho ikawa baraka kwako. Mtu mmoja asema napokea. Mimi nakueleza, mama njoo pale. Mama yangu njoo, nakuona leo, sijui ni mgeni. Naitwa nani? Kijana analia tu. Mamangu naitwa nani? Mechi. Naishi wapi? Leo mara ngapi kufika hapa?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa mama, Mungu amekwenda kuponya sasa. Mama, naona uko ndani ya bafu. Sawa mama? Alafu pale umeketishwa pale na umefungwa kamba mikono yote na miguu yote. Alafu umewekewa walinzi wawili, wanasema hautatoka pale. Alafu ninaona mama Hao wanasema kwamba tumewekwa kukulinda usije ukapata historia ya mtoto maishani mwako. Ulipokuwa umekaa hapo, ulipokuwa umeketi hapo, na Mungu akaniambia ya kwamba usiogope kumuita huyu mama, muite umwambie machungu aliyoyapitia ndani ya siku hizo na miaka iliyopita, mwaka ujao unakwenda kuwa baraka na mavuno. Na mimi nikikuita mbele ya kanisa ni sauti ya Mungu, ili ingalau ije iwe shuhuda. Hunijui mama, sikujui, ndio nakuona sasa, na umesema ni mgeni leo. Aliyokuleta unajua ni nani. Miaka karibu 20 na unahangaikia jambo la mtu. Ai, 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 ai. Naona kitu hapa cha ajabu sana. Naona mama kweli ulishagawahi kubeba mimi mtoto, lakini hakuwa riziki. Na kuanzia wakati huo haujapata tena. Na imechukua karibu miaka mingi. Mama yangu, umenielewa mama?
Ndio.
Sasa hivi ninaomba kitu kimoja ambacho unachoweza ukakifanya. Chukua mikono yako miwili uunganishe kwa vidole vyako hivi hivi. Shika tumbo lako, niwe mwenyewe. Mama Lili, njoo ushike tumbo la mama huyu upande wa kulia, njoo ushike upande wa kushoto. Mnakumbuka tuliomba kichaa amepona? Kichaa amefanyeje? Si kwa maombi yenu? Si tuliomba hapa? Ni mzima sio mzima? Ni mzima. Sasa kilichomponya yule ni yeye Mungu. Sawa? Na huyo huyo Mungu alionionyesha hapa anakwenda kutibu hapa. Na hapa hapa mambo yanaweza akaishia hapa. Hapa hapa. Yaani hapa hapa. Sio mpaka hadi anywe maji au furuto au chumvi. Kwa neno. Hey. Nikisema kwa neno unamalizia pointi, inawezekana. Kwa neno. Mama, hitaji la moyo wako Mungu analijua tangu mwanzo. Aliona utokako kama vile Ana na uendako. Lakini nazili yako moyoni, hiyo ndio inakwenda kufungua. Na kilio hiki unachokilia, hata Heli alimwambia Ana, kwa nini unalia? Umelewa, umekunywa. Hana alisema hapana, ni kwa sababu ya mateso na uchungu wa maneno unayoyasikia kwa wenzangu, kwa sababu ya maneno na matusi ninayoyasikia na vicheko, wananicheka, wananisema hivi. Eli akamwambia Ana, usiogope, nenda kale, kanywe, kaoge, haja ya moyo wako imekwenda kutimia. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mesha.
Nami leo umesimama na mapigano. Ninasema mama, uchungu unaokufanya utoe machozi, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyotafunwa ikakupa uchungu, ikaweka baraa. Kuna vitu unavipata Ila neno moja hujalipata, faraja ya mtoto. Nami ninasema nikiwa mwakilishi wa Mungu asiyeonekana, aliyoketi katika kiti cha enzi, aliyoketi katika kiti cha enzi, tumbo hili litoe majibu. Litoe majibu, ukawe shuhuda kwa wanaokufahamu na wasiokufahamu, waliohusika na ambao hawajahusika. Maana ninaona kizazi kipo, ninaona uwezo wa kubeba upo, lakini ni makwazo ya hapa na pale. Kuanzia sasa na masaa haya na wakati huu na tarehe moja ukaipokee kwa amani na furaha na kishindo kikubwa, ukiwa na uhakika na jambo la mafanikio. Mimi na wewe kwa pamoja tuseme na iwe hivyo.